Kirumba kuelekea mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya GeitaGold dhidi ya Yanga Sports Club. Na kama unavyoona mtazamaji wa Mpenja TV, uwanja umefurika kweli kweli, tunasema CCM Kirumba kumetakata. Kama unavyoona sisi Mpenja TV tayari tuko ndani ya uwanja kuweza kukuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea katika mtanange huo. Washabiki wamekuwa ni wengi kweli kweli. Rangi ambazo zimetawala humu ndani ya uwanja wa CCM Kirumba ni njano pamoja na kijani. Ya Club, mambo vipi?
Safi dada, niko vizuri sana.
Uko vizuri? Unaitwa nani?
Naitwa Moses William.
Moses, mapema huko uwanjani mnakutana na GeitaGold leo. Nahisi mtachomoa?
Sana sana tutachomoa mapema tu ndani ya dakika 20 tutakuwa tuna bao tatu, Mayele moja, Faisal, Faridi Musa. Lazima tuchomoe leo mapema tu.
Nataka kusikia kutoka kwako. Habari ya wewe?
Salama dada. Naongea na Asmani, mshabiki wa Yanga kindakindaki, natoka kanda ya Ziwa Simiyu Bariadi. E bwana, watu wamejaa kabisa ndani ya CCM Kirumba kama unavyoona mtangazaji. Mechi ya leo itakuwa ngumu, lakini tutaibuka na ushindi. Ndio, asante sana dadangu.
Kaka nataka kusikia. Sogea, njoo kwa hapa. Bwana, mimi nataka nisome hapa kichwani umeandikaje hapa?
Naitwa Swazi Boy kutoka tawi la Chifunfu Kijiweni.
Chifufu iko wapi?
Chifunfu iko wilaya ya Sengerema. Kwa leo tunatarajia mabao matatu, hawatafungwa na maforward bali
Mgeukia huku kwanza. Sogea kidogo apate nafasi hapa hajakae hapa. Hapa kichwani bwana huyu kaandika Mswazi, I love you Yanga.
I love naipenda Yanga.
Mswazi huyo.
Mswazi natoka katika tawi la Chifunfu. Leo Geita wanalala bao tatu, na hizo bao hatafungwa na forward bali watafungwa na mabeki, akiwemo Yannick Bangala, akiwemo huyu Faridi Musa na huyu kijana ambaye anaitwa Jobu. Atamaliza mchezo mapema.
Asante. Asante. Yaani leo Geita wanakufa mapema. Leo Geita wamekufa mapema. Goli hizi mbili zinawatosha. Mayele na Feisal anamaliza mchezo. Geita ameyakanyaga leo. Geita ameyakanyaga. Arudi kwa kachimba dhahabu.
Hao ni washabiki wa Yanga Sports Club ambao wamejitokeza ndani ya uwanja wa CCM Kirumba kuja kushuhudia mtanange wa ligi kuu kati ya GeitaGold dhidi ya Yanga Sports Club. Umeweza kusikia kila mmoja akiweza kujinadi kwa vile ambavyo yeye anahisi mambo yatakuwa. TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na wa uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa michezo kwa bei ya jumla lakini pia reja reja. Wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya lakini pia mashine aina ya XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo karibu na shule ya Big Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume original. Bila kuwasahau Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Naomba nipite kaka. Tupishane kidogo. Mimi nataka nikae hapa. Mtani mapema sana umekuja kumwangalia mtani leo anapofanya mambo yake. Ongo.
Yes, kabisa. Wakuja kucheki burudani ama zao ama za kwa Gold. Yes, lolote linaweza kutokea.
Kwa maana gani?
Kwa maana kwamba Gold wako vizuri, wako vizuri.
Mtani uko vizuri au GeitaGold? Nani uko vizuri, mtani au Geita Gold?
GeitaGold wako vizuri.
GeitaGold uko vizuri.
Lolote linaweza kutokea.
Kwa hiyo Yanga achomoe leo.
Anaweza asichomoke yule. Achomoki.
Wewe GeitaGold pale unamwaminia nani? Geita unamwaminia nani pale?
Geita. Kwanza kuna beki hiyo ndani pale. Kuna Nyoso. Huyo Mayele wao huyo. Huyo wa kubonya kichwa kama mjusi. Yule kubonya kichwa kama mjusi yule. Hatoboi leo. Anavunjwa miguu.
Ni shabiki huyo wa Simba Sports Club na yeye yuko ndani ya uwanja wa CCM Kirumba kuja kushuhudia mtanange huo. Bado niko humu ndani ya uwanja wa CCM Kirumba nazungumza na washabiki ambao wamekuja kushuhudia mtanange huo. Nimeambiwa nije hapa. Umjibu uongee sasa. Tulia nakusikia mimi mwenyewe.
Bana, sisi leo hapa huyu Geita atoki. Tunampiga goli 3. Kule Dar alikuja tukampiga goli 1 kwa sababu alituheshimu. Ndio maana tulimpiga goli 1. Kwa hiyo hata hapa akija kwa nidhamu Tutampiga hata goli 2-1, sio mbaya. Ila sipo tuheshimu, tutampiga zaidi ya hizo. Mayele hapa lazima ateteme. Sisi ni kawaida yetu. Kwa hiyo tunawaambia hawa wao waendelee kusubiri. Mwaka huu watakuwa na shiriki FA tu. Nafasi yao ni ya pili tu. Watakuwa na shiriki FA miaka yote. Ndio nafasi yao, ndio inabidi wagombanie. La kwangu nilo, nadhani atakuwa ameshanielewa. Basi imetosha.
Kidogo.
Ndio.
Lete mambo yako.
Unanibania sana. Bwana, naitwa Jackson Bukombe aka Bukombe Junior. Sina wasiwasi na Yangangu. Miaka 4 bado mtani anategemea kwamba tumetangulia na baskeli ya miti. Wao waje. Geita hapa wataroa 2, tunarudi zetu Jangwani, tunajipanga na atakaye kuja. Ni mwendo wa kipigo. Kwetu sisi kushindwa labda draw. Msimu huu tunamaliza ligi bila kufungwa. Ndio ilivyo.
Kweli.
Tunaongoza magoli, pointi, wachezaji kama unavyowaona wako kwenye hali nzuri. GSM baba, nani mwingine tena hapa mjini? Kama kawaida tunakamua hapa CCM Kirumba.
Kama kawaida. Kingine cha kuongezea, Yanga kama Yanga naiona inavyocheza dada. Unaona? Ikiingia uwanjani unakuwa na uhakika yani hata usihangaike sana kuwa na pressure ukiwa unaishabikia Yanga. Inapiga mwingi, tuna mfungaji anayeeleweka Fiston Kalala Mayele, una Saido wanamuita antibiotic, mtu wa kutibu magonjwa mbalimbali. Antibiotic, mtu wa kutibu magonjwa mbalimbali. Una Feitoto. Fundi, mtoto wa Kizanzibar mwenye marashi ya karafuu. Unaona, una dogo mmoja anaitwa Dickson Ambundo, mtoto hapa hapa Mwanza. Unaona, unafeli wapi sasa?
Nasema uarushe Asha jamani, wamekaa na Mpenja TV. Haya, wanaarusha. Baba wewe shabiki wa timu gani?
Haya, ongeeni basi. Mimi ni mwananchi.
Ah, mwananchi. Hivi huyu mwananchi mwenzio huyu lakini au mtani?
Huyu Manchester huyu.
Lakini kwa hapa Tanzania?
Labda tumuulize, hebu muulize.
Haya, hebu muulize wewe, nakupa nafasi, hebu muulize.
Mwenzangu wewe?
Unyama.
Ah, huyu mnyama huyu.
Ah, mnyama.
Kwa hiyo sasa mwananchi mnyama.
Mtu na swaiba yake.
Mtu na swaiba yake.
Hamna wasiwasi.
Leo Man U anacheza. Leo Man U anacheza. Alafu isitoshe kesho saa 1 mwanaume dimbani. Pale uwanja Mkapa.
Bwana, mimi nataka nianze na wewe. Wow, huyu mwananchi leo anachomoa hapa kwa Geita Gold. Mwananchi anachomoa leo kwa Geita Gold.
Kwa nini asichomoe? Atapigwa kwanza.
Ah, anapigwa. Sasa mimi sina kuuliza kwamba atamshinda Geita Gold au atafungwa yeye.
Geita lazima apige mtu.
Wewe kwa nini unasema hivyo?
Yaani kipigo kinaanzia hapa leo. Alafu mechi zinazofuata ni mwendo wa kuchapwa tu.
Unamwambiaje mtani wako?
Atulie, atulie.
Goli ngapi?
Dakika 90 zitaongea.
Unamwambiaje mtani kaja kukuangalia leo?
Yaani namwambia hivi, mzunguko mzima hatujafungwa, hatuwezi kukosea. Hatujapoteza game hata hii hata moja. Kwa hiyo namwambia anyamaze tu. Na mzunguko wa pili unawaangukia Mayele.
Ah, wewe nani kakwambia? Ipo hivi. Ipo hivi.
Mtangazaji, kuangalia pale Geita Gold kuna mtu wa kumkaba Faisal? Kuna mtu wa kumkaba Bangala? Wao wameambiwa hivi, njoni wote mliolemewa na pointi 3, nani tuwapumzisha? Tumewapumzisha kwa Kagera, kwa Mbeya City. Mtangazaji, hii Yanga haifungwi. Hii Yanga haifungwi. Hii Yanga haifungwa. Njoni kwangu ninyi mlioelemewa na mizigo ya pointi 3. Tumewapumzisha. Kama TFF watakubali, kama TFF watakubali. Tumempiga Kagera 3, wao wamepigwa 1, tuwape goli 1 na la pili la ushindi, sisi tunabaki na goli 1, ili mradi tuwapunguzie punguzie pointi.
Mwenyewe hapa.
Hii mechi ya wananchi.
Hii ni
Wewe kama umekuja na uchai wako hapo umefeli.
Subiri nikusaidie kitu kimoja. Unajua hii game ya leo shida ni moja, ila uelewi. Kuna tofauti ya marehemu na hayati. Hem, nitofautishie.
Kwa marehemu ni nani?
Ndo Yanga sasa.
Ah, wewe acha ujinga wewe. Sikiliza.
Subiri, ngoja nikwambie. Baada ya dakika 30 kabla hamjapata goli, Mayele anatolewa hapa uwanjani.
Haiwezekani.
Umenielewa?
Yule ni Mkongo, yule sio Mtanzania bro.
Ndio maana nimekwambiaje?
Vipi?
Yanga mna kelele. Ila muangalie mpira baada ya dakika 90.
Na kwa pia sawa, tumecheza ugenini mechi ngapi?
Ndio.
Sawa, tumeenda Mtibwa tumemtandika, tumeenda Prisons tumemtandika, tumeenda Siwa hapa tumemtandika.
Ndio.
Sisi viwanja vya hapa tumeshakuwa ni wazoefu, sio kwa Mkapa.
Sasa ndio.
Subirini kwanza, subirini. Niingilie kwanza mjadala. Bwana mmekaa hapa tani wa jadi.
Mapema, yani wewe umekubali hata kuungua na jua ili mradi tu uje kumwangalia mtani leo anapopiga. Wewe kwamba atalipiga pira jingi au atapoteza?
Yaani ndio hivyo sasa. Unajua nini? Kawaida ya mtani bana, anajaribu kuiga mpira biliani. Sasa kidogo leo nimekuja kuangalia wenzangu hawa sasa Wasukuma, nione wanachokifanya ndo nini.
Geita Gold au?
Mimi ndo Geita sasa hapa. Yeah.
Mbona Geita wewe unamwaminia nani pale?
Yaani pale ukimwangalia kuna Juma Nyoso, kuna Yonda ni pale nyuma. Yaani ndo unaona sasa ndo tatizo la wanayanga. Shida, umenielewa? Nikiangalia pale nyuma pale, ile safu nasikia roho yangu ina fly yani. Yeah.
Unamwambiaje mtani wako?
Huyu mtani wangu namwambia tusubiri dakika 90 kwa sababu si ni ndugu na ni familia moja, tusubiri dakika 90. Atarudi Kigoma kwa miguu.
Bwana atarudi Kigoma kwa miguu, mtani anasema.
Dada, tuko hapa. Dakika 90 zitaongea. Ila ukweli anaujua. Yaani timu inaongoza pointi, magoli, pasi nyingi, anaijua ni timu gani.
Naomba niulize swali.
Sawa?
Samani. Naomba nimuulize mtani. Katika rangi zote zilizoko hapa, kuna rangi umewahi kuiona kwenye harusi, kwenye sherehe? Kuna rangi yoyote ushawahi kuiona hapa?
Tena nakuuliza mtani wako.
Ukiona nyekundu jue ni mganga wa kienyeji huyo, ni wachawi.
Sasa naomba niulize swali.
Hii hapa peponi, msikitini, kanisani unaikuta njano kijani. Ushawahi kwenda kanisani ukakuta nyekundu?
Dada samani, naomba niulize, katika rangi za sherehe ukiwa kwenye harusi, umewahi kuona rangi ya njano hii? Hizi ni rangi za vyama. Nikiona hivi nahisi labda leo kuna mkutano wa CCM.
Dada huyu hana cha kuongea, hana cha kuongea, hana cha kuzungumza.
Naomba niishie hapo. Naomba niishie hapo dada.
Hana kwa sababu gani? Timu yake nimemwacha pointi ngapi mpaka wa leo? Nashukuru Mungu kumbeba beba, angeburuza mkia kule.
Dada, samani, naomba nimuelimishe na naomba nimfundishe. Anapokuwa anaongelea timu yangu ni sawa na kuwa anamuongelea mtu asiyemjua. Timu yangu kwanza namba moja, mimi namwakilisha yeye kimataifa pale. Umenielewa? Ukitaka kuangalia au kuona ametoka kucheza na Biashara Yanga hapa, umenielewa? Amemfunga goli hizi mbili, mimi nimefunga goli tatu. Nani mkubwa? Nani mkubwa? Nani mkubwa?
Tuendelee.
Mimi naomba nijibu. Nani mkubwa?
Sasa wewe unaongea na mtani, wewe usiongee na mimi, ongea na mtani.
Ndio maana nakwambiaje? Ye mwenyewe anaelewa.
Sawa, ni kweli huyu ni ndugu. Lakini kwa mwaka huu wallahi watu waachie, tuna jambo letu. Hawana mpya.
Muulize yeye anaujua mwaka? Anaujua mwaka?
Dada hana mpya.
Hao ni washabiki wa watani wa jadi, kwa maana ya shabiki wa Simba Sports Club, lakini pia mshabiki wa Yanga Sports Club.
Anaujua mwaka?
Leo wamekaa pamoja ndani ya uwanja wa CCM Kirumba kuweza kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga Sports Club.
Baada ya dakika
Baada ya ubishani wao unaendelea hapa, sisi Mpenja TV tuko hapa kuweza kukuletea kila ambacho kitajiri kwenye mtanange huo majira ya saa 10 za jioni. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.